Au amekuja kwa sababu ya kibiashara? Kifo cha panzi, furaha ya kunguru. Hata mnajua ana kiwanda cha sharubati. Kesho mtamwona ameagiza vinywaji mbalimbali vyaletwa hapa na maziwa, huenda hata akafungua kijiduka uchwara hapa. Eleza muktadha wa dondoo, chambua mtindo katika dondoo. Alafu jadili umuhimu wa maudhui ya dondoo hili. Swali la kwanza. Haya ni maneno ya Mbungulu, anaambia Waketwa wenzake wakiwa nje ya kanisa, na hii ni baada ya kumshuku Mbwashu alipokuja pale kanisani walipokuwa wamemiminika baada ya kuchomewa makazi yao. Hivyo wakabaki wakijiuliza alikuwa na nia gani? Na hivyo huenda ikawa ni kwa ajili ya kupata fursa ya kuwauzia bidhaa za kiwanda chake. La pili, jadili mtindo wa dondoo hili. Kuna methali, kwa mfano kifo cha panzi, furaha ya kunguru, kwa maana ya wakati unapoteseka kuna watu ambao inakuwa ni raha kwao. Alafu pia kuna swali la balagha, mnajua ana kiwanda cha sharubati. Pia kuna dialojia. Haya yalikuwa ni mazungumzo ambayo yalikuwa bado yanaendelea. Pia kuna tanakuzi, huenda ameagiza vinywaji mbalimbali viletwe hapa. Kuna ukweli kinzani pale, huenda Mbwashu akafanya hivyo. Pia kuna utabiri, kesho mtamwona ameagiza vinywaji mbalimbali viletwe hapa muuziwe. Hapo anatabiri yale ambayo Mbwashu huenda angefanya. Jadili maudhui ya dondoo hili. Kuna matumizi mabaya ya mamlaka pale ambapo unamwona Mbwashu amekuja na gari la ambalo limetengewa askari aina ya Land Rover. Alafu pia kuna biashara. Huenda amekuja hapa kwa sababu ya kibiashara. Pia maudhui mengine yanayojitokeza ni ujasiriamali. Kufungua kijiduka uchwara ili kuuzia watu na upate hela zako. Pia kuna ukatili. Tunamwona Mbwashu anafika pale kwa sababu alikuwa anajua mahala pale pange hatimiliki ingechukuliwa iwe yao yeye na Nanzia. Umuhimu wa mandhari. Umuhimu wa mandhari ya dondoo hili. Alama 4, alama 4, 12, iwe ni alama 8. Mwanzo, dokeza sifa za Mbwashu kama katili. Pia yametusaidia kuelewa hasara za ubaguzi. Kwa mfano, Waketwa wanakosa makao baada ya kuchomewa na hivyo wanamalizia kwenda kutia kambi kanisani. Yanamsaidia mwandishi kujenga mtiririko wa vitushi kupitia Waketwa kuwa wakimbizi, na baadaye tunaona wakifanya hata maandamano kama njia ya kujikomboa hadi pale wanapofanya dharura, mikutano ya dharura na kwenda mahakamani, kisha wanapata haki yao. Pia yametusaidia kuelewa sifa za Mbwashu kama mnafiki. Yamesaidia mwandishi kukuza mtindo kupitia mbinu ya mazungumzo na pia usimulizi wa nafsi ya pili na ya tatu. Kwa mfano mnajua.
Alafu yamesaidia kuelewa suala la uongozi mbaya ambapo Lesulia hawasaidii. Hata Chifu Mshabaha mwenyewe hawajibiki katika kujua linaloendelea. Pia yanatujuza jinsi Mbwashu hunufaika kutokana na hasara ya Waketwa. Pia yamesaidia kujenga suala la unafiki kupitia Nanzia ambaye anajifanya kuwa anawasaidia Waketwa kwa kuwaletea vyakula vya msaada. Pia yanasaidia kuelewa matumizi ya vyombo vya dola na ni matumizi mabaya, kwa sababu tunaona askari wanafika pale, kuna mkurugenzi wa ardhi na hao wote wanawaambia Waketwa watawachunga, lakini tunaona hawafanyi hivyo. Hivyo kuna matumizi mabaya. Pia yanajifunza ubadhirifu wa mali ya umma kupitia Mbwashu ambaye anabebwa kwa gari la serikali ilhali yeye si mfanyakazi wa serikali. Hayo ni baadhi ya mambo ambayo yanajitokeza kutokana na dondoo hili. Hivyo tunaona kuna umuhimu unajitokeza. Pia tunaweza ona sifa za Lonare kama kiongozi anayewajibika anapowahutubia wale Waketwa na pia anawatuliza. Hivyo tunamuona akiwa ni kiongozi mwema. Na pia anapotulia tunamuona Sauni mwenyewe na Sagura akiwa wenye pupa wamekasirika. Pia mandhari haya yanasaidia ku leta wahusika wengine kama vile yule mama aliyekuwa akinyonyesha na kadhalika. Hadi wakati mwingine, nimekuwa ni nahodha wako Bi Kerubo. Kwaheri. Kwa kimuhtasari, naona haya ndiyo yanajitokeza. Usawiri wa wahusika, tunaona wahusika tofauti tofauti. Kuna kutambulisha wahusika, pia wale wanaouliza ni kipi ambacho nadhani kimewachwa. Kwa heri, kumbuka kusubscribe, kulike and share. Bye.